Ya, nimekuwa nikipata changamoto nyingi na changamoto ni kutokana na mbegu ambayo wazungu walipanda kwenye vichwa vya watu wengi. Najua ninachokizungumza sasa hivi ni vigumu sana kueleweka na sipo kwenye swala la kueleweka kwa sababu najua mimi na wasikilizaji wengi tupo katika vibration tofauti, tuna vibrate katika frequency tofauti, kwa hiyo sio lazima tuelewane sasa hivi, tunaweza tukaelewana baadaye hata siku za mbeleni. Ila ninachojaribu tu kukuweka kichwani ni kwamba waza maisha katika mfumo huu hapa. Serikali, kazi kuu ya serikali ambayo ni serikali ya nchi na dunia nzima kiujumla, ipo kucontrol matendo yako ya kimwili ya kila siku, mizunguko yako, nini ufanye, nini ule, nini ununue, nini usinunue, wapi uende na wapi usiende. Ndio maana hadi leo utakuta kuna non-flying zone, kuna non passing zone, kuna maeneo ambayo huruhusiwi kupita, kuna maeneo ambayo huruhusiwi yani kupita kwa lugha nyepesi ni kwamba hata kwenye maji kuna maeneo ambayo huruhusiwi kupita na boti yako, kuna maeneo ambayo huruhusiwi kufika na gari yako ambayo serikali imezuia, na kuna maeneo ambayo hata ndege hairuhusiwi kupita. Kwa hiyo utakuta serikali iko ina control mizunguko yako ya maisha ya kila siku, na chochote ambacho unakiona serikali inakileta kwako, ujue tayari waishatengeneza mazingira ya wao kukitumia kile kitu kukuweka wewe katika nini, katika mfumo wao ambao huo mfumo unaonufaisha wao mwisho wa siku. Najaribu kwenda mbali ili ujaribu kunielewa. Sasa swali jepesi ni hivi: kama imani zetu tulizonazo kila siku zingekuwa ni changamoto kwao, ingekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo wanavipiga marufuku usiku na mchana. Ila chochote ambacho kina manufaa kwao na kina madhara, kina faida kwa wananchi au kina faida kwa wananchi na kina manufaa, kina hasara kwao au kina madhara kwao, wanafanya kila linalowezekana kuhakikisha wanakitoa kwenye mchezo. Ndio maana utaona hata Afrika tumekuwa na viongozi wengi wakubwa ambao walijitahidi kwa nafasi yao kuhakikisha wanasimamia maslahi ya mwananchi mmoja mmoja. Ila mimi na wewe wote ni mashuhuda, au viongozi wengi wamekufa kabla ya kufikisha umri wao wa uzee. Wengi wamekufa. Sasa kaa ujiulize tu, je, ni kitu gani kinachofanya kiongozi wako wa kanisa asiguswe na mkono wa serikali? Kiongozi wako wa kanisa ni nini kinachofanya asiguswe na zile dola kubwa za dunia? Ukiwaza tu hapo utaanza kupata maswali kwamba kuna mchezo nyuma ya pazia. Ni kwa sababu mifumo yako ya kiimani ndiyo ambayo inatumika kucontrol uwezo wako wa kiroho. Yaani dini inakucontrol serikali inakucontrol kimwili, dini inakucontrol kiroho. Na lengo ni kuendelea kukuweka katika mfumo wao wenyewe wanavyotaka, ni wakuendeshe vile ambavyo wao wanafanya wanataka. Najua utahoji, ila sipo kwa ajili ya kukufanya unielewe, ila naongea kile ambacho mimi nahisi kina faida kwangu na kwa ndugu ambao wananizunguka. So unaweza usinielewe leo, ila utanielewa siku nyingine. Ila kumbuka, lengo ni kuhakikisha kila mwanadamu au kila Mwafrika anasimama katika nafasi ambayo ni sahihi kwake, au ni nafasi ambayo ina manufaa kwake na jamii inayofanyaje, inayomzunguka.